Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya siku safi ni siku ya leo kwa klabu ya Aston Villa, ambapo ifahamike siku ya leo wameweza kucheza mchezo wa kwanza wa Carabao Cup, ambapo hiyo walikuwa wakicheza ngumi jiwe, yani ukifungwa unatoka. Na mchezo huo walikuwa wakicheza dhidi ya timu inayofahamika kwa jina la Burton Albion. Watu wengi tunaifahamu Burton Albion ni moja kati ya klabu kubwa sana kule barani Ulaya katika nchi ya England, lakini Burton Albion wameweza kupokea kichapo kitakatifu cha goli 3-1 kutoka kwa Aston Villa, ambapo Aston Villa ni moja kati ya timu ambazo ikumbuke msimu uliopita walikuwa wana hatihati ya kushuka daraja, lakini kwa sasa tunaona wamejipanga vizuri, wameweza kufanya usajili makini. Kwa upande mwingine tutaenda kuzungumzia statistiki ama mchezo uliendaje siku ya leo, ambapo tumeshuhudia kikosi kwa ambacho kinanuliwa na kocha Dean Smith kimeweza kucheza vizuri sana mpaka kupata matokeo ya goli 3-1. Kwa upande mwingine tuliona timu ya Burton Albion ndio walikuwa wa kwanza kujipatia bao la kwanza kupitia kwa Colin Daniel dakika ya pili, lakini kabla ya mapumziko striker mpya katika klabu ya soka ya Aston Villa Ollie Watkins aliweza kusawazisha katika dakika 39. Kipindi cha pili kiliporejea, team captain raia wa England Jack Grealish akaweza kuipatia klabu ya soka ya Aston Villa bao la kuongoza katika dakika ya 88, huku Kian Davis akimalizia pasi safi kutoka kwa Douglas Luiz, ambao wawili hao wote waliingia sabu na kufanya matokeo ni kuwa 3-1, yani 3-1, na Aston Villa wameweza kufuzu hatua nyingine ya Carabao Cup ambayo itafuata. Lakini kwa upande mwingine, hizi ni habari mbaya kwa wachezaji ama kwa mashabiki wa Kitanzania, ambapo Mbwana Ali Samatta hajaweza kupata nafasi ya kucheza siku ya leo, ambapo tumeshuhudia ameweza kusugua benchi mwanzo mwisho, huku Aston Villa wakishinda goli 3-1. Kwa upande mwingine tunaona striker ambaye anamkalisha benchi Mbwana Ali Samatta, Ollie Watkins ni striker mpya na ameweza kushinda goli siku ya leo. Na upande mwingine tumeona sabu yake ilifanywa na King Davis ambaye alienda kupachika bao katika dakika za nyongeza na kufanya Aston Villa kushinda goli 3-1. Kwa upande mwingine tunaona kwa sasa maisha kwa mchezaji huyu kuhusiana na klabu ya soka ya Aston Villa ameanza kusuasua, kwa sababu ukiangalia katika pre-season, yani mechi za kirafiki, ameweza kucheza mechi moja kati ya mechi tatu alizocheza, lakini kwa upande mwingine mechi hiyo moja aliyocheza alifanikiwa kufunga bao, ambapo alicheza na Birmingham City na klabu ya soka ya Aston Villa aliweza kutoa suluhu ya goli 1-1. Kwa upande mwingine ligi ya England imerejea tena na tutashuhudia klabu hii ya soka ya Aston Villa ikiingia tena dimbani siku za karibuni hapa kwenda kumenyana wataingia dimbani kwenda kumenyana na Sheffield Wednesday katika dimba lao la Villa Park. Hatujui kama Mbwana Samatta atapata nafasi ya kucheza, ngoja tusubirie mwalimu Dean Smith ana nini juu ya Mbwana Samatta. Kwa upande wako tudondoshe maoni yako. Je, Mbwana Samatta Aston Villa kwa msimu huu itamfaa ama atazingua? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.